Vyote vilivyoko kwenye moyo wako. Fungua vifurushi vyote vya maudhi, vya chuki, vya magomvi, vya kuapizana, ya kwamba sitakusamehe kwa jinsi ulivyonifanyia, sitakusamehe. Leo sema, kwa jinsi ulivyonifanyia mimi ninakusamehe na ninaachilia. Ukishasamehe wewe ndio unafunguliwa. Yaani manake wewe ndio mwenye faida. Wewe uliyekosewa, wewe ndio mwenye faida. Hivi unajua wakati mwingine kuna mtu unaweza ukasema amekukosea, yeye hajui kama amekukosea. Hivi unaelewa hiyo? Unaweza ukafika mahali ukawa unamwangalia mtu vibaya, ukaona amekusamehe. Unajua kuna mwingine anaweza akakusemea mbovu, halafu ukafikiri kwamba anaelewa, kumbe yeye kalisema lile, kalilopoka lile, kamaliza basi, yeye kaondoka, hajui kama amekukwaza, hajui kama amekuumiza, hajui kama amekujeruhi, yeye kaondoka. Wewe umekasirika, yaani umekasirika, mwenzako hajui. Mpaka ujue kwamba umeumizwa, mpaka yaani ajue kwamba mtu amemuumiza, mpaka mkanyage mtu. Akishamkanyaga mtu, wewe ukishtuka ukisema unanikanyaga, ndio anajua kwamba nimefanyaje, nimemuumiza mtu. Na wewe anayekukanyaga ukinyamaza kimya, utaendelea kuumia hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuondoke na jambo hili, tuwe na harambee ya kusamehe na kuachilia. Tutaishi maisha marefu, tutaishi maisha marefu. Lakini ya kusema siri kwako, silali kwako, unavyozungumza vile vinakaa kwenye moyo wako, vinatafuna, vinapunguza siku za kuishi, vinakumaliza. Unasikia mapafu, unasikia moyo, unasikia nini, wanakwenda kupima hakuna kitu, kwa sababu umeshikilia mambo. Hebu achilia mambo yote uliyoyashikilia kwa miaka mingi. Hebu jifunze kuachilia, ili na Mungu aweze kukufungua, aweze kukupa baraka. Jifunze kuachilia. Jifunze kuishi maisha ya simple simple. Bwana asifiwe. Jifunze kuishi maisha ya rahisi rahisi. Hata kama unaliona jambo gumu, mtu anakuja anakuambia, ndugu yangu naomba unisaidie, kuna jambo kubwa na gumu. Jifunze kumwambia, hilo tu, hilo dogo kabisa hilo. Hata kama unaliona kubwa, jifunze kusummarize mambo. Hilo ni jambo dogo tu. Hata wewe umekutana na jambo kubwa kazini kwako, kwenye biashara, kwenye familia yako, jifunze kuliona kama jambo ni dogo kabisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia tunahitaji watu wanaotambua dhambi zao na kutubu na kumgeukia Mungu. Tunahitaji kutambua pale tunapofanya dhambi, tunahitaji kutambua, lakini sio kutambua tu, ni pamoja na kugeuka na kutubu na kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Na ukiomba msamaha na ukatubu kwa Mungu, Mungu anakusamehe na Mungu anakufungua na Mungu anaachilia mibaraka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tujifunze kuwa na maisha ya kusamehe, tujifunze kuwa na maisha ya kutubu, tujifunze kuwa na maisha ya kumrudia Mungu, na hasa kipindi hiki cha Kwaresima. Mungu atatufungua, Mungu atatusamehe na tutasamehewa kutoka kwenye nguvu za shetani na tutaachilia. Mungu atatufungua kutoka kwenye nguvu za shetani na kupokea maisha mapya ya kiroho na kufanywa kuwa watoto wa Mungu na kumkaribia Mungu wakati wote ili kupata rehema na neema yake na nguvu na msaada katikati ya maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu ukae kwenye mioyo yetu. Jifunze kusamehe na kuachilia. Jifunze kuwa na maisha ya toba pale unapoanguka. Jifunze kumpenda Mungu.
Kwenye maisha yako. Jifunze kuwapenda na jirani zako kwenye maisha yako. Mungu atubariki. Amen.